الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na DARSA yetu katika kitabu Tauhid. Jana tuliangalia babu sabbi dahri faqad man sabba dahr faqad adha Allah. Leo tunaangalia babu tusammi biqadhi alqudhati wa nahawihi, yani kumwita mtu qadhi alqudhati, yani hakimu wa mahakimu, hakimu au qadhi wa makadhi na mfano wake huo tunachokiangalia hapa leo. Fi sahihi, katika kitabu sahihi al-Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah imhiradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema inna akhna ismil inda Allahi, hakika jina baya kabisa mbele ya Allah, rajulun, ni mtu ambaye tusamma, anaitwa malikul amlaki, yani mfalme wa wafalme. Kumuita mtu malikul amlaki ni mfalme wa wafalme, ni jina ambalo baya kabisa mbele ya Allah, hapendi maana yake hilo. Wala maliku wala malikun, wala hakuna miliki yoyote illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Vipi tena umuite hivyo? Qala Sufyan, amesema Sufyanu, mithlu shahan shahu shahan shahun, maana yake hivyo ni mkuu wa wakuu, mfano kama hivyo. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja aghyadhu rajulin ala Allah yawm alqiyama wa akhbathuhu, yani mtu ambaye aghyadhu, mtu aliyokuwa ambaye anayeghadhibikiwa sana, aghyadhu rajul, mtu anayeghadhibikiwa sana ala Allah, juu ya Allah yawm alqiyama, wa akhbathuhu, na aliokuwa mbaya katika watu ni huyo mtu atakayeitwa malikul muluki au qadhul qudhati. Ni mtu ambaye atakuwa ni mtu mbaya anayeghadhibikiwa zaidi na Allah, na mtu ambaye ni mbaya kabisa na jina ambalo ni baya kabisa. Qauluhu akhna'u yani awdha, yani jina ambalo lilokuwa baya kabisa, dhalili kwa mbele ya Allah mtu kuitwa malikul muluki, kwa sababu maliku ni Allah peke yake, hatumuhitaji mtu hivyo. Kwa hiyo mlango tuliosoma yani tusami biqudhati biqadhi alqudhati wa nahwihi, yani kuita qadhi alqudhati na mfano wake huo. Anasema katika jina ambalo akhna, jina lilokuwa bovu kabisa na baya, ismi inda Allah, mbele ya Allah, rajulun tusamma malikul amlaki, yani mfalme wa wafalme. Wala malikun illa Allah, na hakuna mfalme isipokuwa Allah, yani malik mwenye kumiliki maana yake ni Allah peke yake. Sasa ukisema yeye malikul amlaki maana yake ni au qadhul qudhati, yani hakimu wa mahakimu wote, yani mfalme wa wafalme wote. Hakimu ni Allah peke yake, hakimu wa mahakimu wote. Wewe jifanya hakimu utajifanya, lakini hakimu mkuu ni Allah, na yeye ataenda kuhukumu siku ya Kiyama. Ikiwa umehukumu kwa uadilifu, basi wewe utakuwa mwadilifu, lakini umehukumu kwa dhulma na jur, basi na yeye Allah atakwenda kukuadhibu yeye siku ya Kiyama. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi. Alula, la mwanzo, annahyu ani tasammi bimaliki almulki bimaliki alamlaki, yani makatazo ya kuitwa mtu maliki alamlaki, yani mfalme wa wafalme. Athania, la pili tunajifunza annama fi maanahu mithluhu, yani anna hakika ma maanahu, yale yanakuja maana hiyo malikul muluki, mithluhu, mfano wa hayo vile vile yanayokatazwa yote, kama qala Sufyan, kama alivyosema Sufyan, mfano akasema shahinu shahin shahinu shahin, inafanana hiyo malikul mulk. Basi ni majina ambayo hayapendezi, yanakataza kuitana hayo, ingawa leo watu wanaitana duniani hapa, lakini jimbo ambalo halikubaliki na jina baya kabisa mbele ya Allah tabaraka taala hilo. Athalith, la tatu tulojifunza, anasema atafattunu litaghlidhi fi hadha wa nahwihi.
Anasema atafattunu litaghlidhi, yani tulichojifunza hapa ni kupata uhakika wa ukubwa fi hadha, yani makatazo yake makubwa fi hadha, katika jambo hili, wa nahwi, na mfano wa hilo, ma alqat'i bi anna alqalba lam yaqsid ma'nahu, pamoja na kukata kwamba moyo haukukusudia maana hiyo, lakini kuita tu hivyo ni jambo ambalo baya kabisa tulijifunza hapa. Kuita mqadhul qudhat, hata kama hujakusudia hivyo moyo, lakini mujarrad wa kuita basi jambo ambalo halitakiwi kisheria kuita na hivyo malikul mulk, malikul amlaki, yani mfalme wa wafalme wote. Arabia, jambo la nne tulijifunza, anasema atafattunu anna hadha liajli llahi subhanahu wa ta'ala, yani tumepata kuona hapa kwamba hili, yani tumepata kufahamu kwamba hili liajli llahi subhanahu, ni kwa ajili ya Allah tu subhanahu, yeye ndo mfalme wa wafalme, hakuna mwingine mfalme wa wafalme. Mfalme wa wafalme ni yeye Allah tabaraka wa taala peke yake. Hapa tumepata kujifunza pia hilo. Kwa hiyo ubaya wa kuitana hiyo malikul amlaki au qadhul qudhati na mfano wa hayo ni mambo ambayo hayatakiwi katika sheria ya dini kuitana kama hivyo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.